Mtazamaji wa Umoja TV, hapa ni katika soko la Sinza Afrika sana, ambapo Umoja TV tumekuja kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara pamoja na wateja wa zao la nyanya pamoja na vitunguu kufuatia sintofahamu ya kupanda ghafla kwa bei ya bidhaa hizi. Chanzo ni nini na pengine ni kitu gani ambacho kinaendelea hivi sasa? Tafadhali andamana na sisi, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Kigagula Esau Gorin, karibu. Na tumekutana hapa na mfanya biashara. Ndugu yangu, kwanza tuanze kufahamu jina lako.
Jina naitwa Thabiti Saidi.
Sawa. Bei ya nyanya kwa hapa sokoni ikoje hivi sasa na kwa kiasi gani?
Bei ya nyanya sasa hivi kwa kilo shilingi 4,000.
Kilo 4,000.
Eh.
Na kwenye kilo zinakuwa nyanya wastani wake kama ngapi?
Wastani wa nyanya kama kubwa kubwa kama 9 hivi.
9.
Mm.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo nyanya ni 500, 600 kwa tafsiri yake. Maana ukipata nyanya bei rahisi sana ni shilingi 400 na kwa rejareja hamuuzi.
Ndio hivyo, moja ndio nauza hiyo 400, 500. Eh.
Sawa.
Au kama ikiwa kidogo hivi na ndogo ndogo 3 1,000. Ndio hivyo.
Kabla nyanya hazijapanda bei, mlikuwa mnauza bei gani kwa kilo na kwa moja moja?
Kwa kilo tuko nauza shilingi 1,500, 2,000. Kwa moja moja tuko nauza labda fungu labda nyanya 6 7 kwa 500.
Kwa uzoefu wako wewe kama mfanyabiashara, pengine ongezeko hili limetokana na nini hasa?
Ongezeko hili limetokana na mvua zilizonyesha tokea mwezi wa 9 za vuli hadi muungano hata na masika naye. Ndio maana ilisababisha bei ya nyanya kupanda na vitunguu. Sababu nyanya na vitunguu mvua ikiwa kubwa inakuwa tabu sana kupatikana. La kwanza mashambani kwenyewe, la pili miundombinu. Inakuwa miundombinu mibovu, magari hayawezi kufika kule mashambani. Kwa hiyo itakuwa hata likifika gari bidhaa inapatikana ni chache kutokana na gari yenyewe iliyofika labda moja ndio inawezekana kuingia kule mashambani, ikija huku bei inapanda. Au kingine mzigo wenyewe kuna unakuwa mchache. Kwa hiyo bei nayo inapanda.
Wateja wamepokeaje mabadiliko haya ya gharama za nyanya pamoja na vitunguu?
Wateja wameipokea lakini bado hawaamini kama hizi bei kweli zimepanda au sisi ndio tunapandisha bei. Sababu wateja hawajua kama sisi sasa hivi kama tunapandisha ili tupate faida kubwa. Lakini kumbe bidhaa sasa zimepanda. Baadhi ya wateja wengine wakienda katika masoko makubwa kama Ilala, Mabibo, wanaamini kama kweli sasa hizi bidhaa zimepanda. Sababu mtu akienda kule Mabibo anaomba kilo ya vitunguu 5,000. Akati alikuwa ananunua 1,500 anakubali. Akija hapa maana da sema kweli sasa hivi vitu vimepanda.
Wateja wanaongezeka, wapo idadi ile ile ama wanazidi kupungua?
Wateja bwana wanapungua. Wanapungua.
Kupungua kwa wateja kuna waathiri namna gani nyinyi kama wafanyabiashara?
Inatuathiri kwa sababu bidhaa tunanunua kwa mitaji mikubwa, afu mwisho wa siku faida inakuwa ndogo, kwa hiyo mitaji inakufa. Tukawa wateja wanakuwa wachache na mali zetu mali kuoza ikaa muda mrefu. Hivyo changamoto ndio mitaji inakufa kutokana na bidhaa kwa bei kubwa, afu nayo utokaji unakuwa ni mdogo, utikio wa wateja nao umekuwa ni mchache kwa kulingana na bei zilizokuwepo.
Mtaji wenu.
Kama mfano mteja alikuwa anakuja anunua nyanya kilo 1, basi sasa hivi atachukua nusu au atakuwa amenigeza 1,000. Kwa maana yake hapo kiwango cha biashara kinafanya nini? Kinazidi kushuka.
Na ninyi mnachukua nyanya kutokea wapi?
Kama Ilala Mabibo. Box zamani ilikuwa nanunua shilingi 20,000, sasa hivi box inauza hadi laki, laki na kumi. Bei ya chini sasa hivi umenunua 75,000 na nyanya ambayo haieleweki 75,000. Lakini 80, 90, laki, laki na kumi, laki na ishirini. Ile box za kawaida sio tenga box.
Shukrani sana.
Asante.
Sawa. Mtazamaji wa Umoja TV, hiyo ni kwa upande wa wafanyabiashara wa nyanya pamoja na vitunguu. Vipi kuhusiana na wateja, wanalizika na bei hii? Wameichukuliaje? Hali ikoje? Tunapata nafasi pia ya kuweza kuzungumza nao.
Changamoto niliyoikuta haswa, changamoto ya kwanza kuhusiana na changamoto ya nyanya. Nyanya imepanda bei sana, kwa sababu nimejaribu kuuliza, wanauza kwa kilo, siku hizi kwa mafungo hawauzi, na hata kama wanauza nyanya moja utaambiwa shilingi 500 na kilo moja wanauza shilingi 4,000 ambazo ni nyanya 12. Kama mama ambaye ana familia, nyanya 12 unaambiwa upike wiki nzima, haiwezi ikaleta chakula ambacho kina roast nzuri sana.
Kusemesha ukweli ni changamoto kubwa sana sana.
Nimeshuhudia ukipata tabu kidogo kununua, na nimeshuhudia pia ukijiuliza mara mbili mbili kwamba ninunue ama niache, ninunue ama niache, ukutegemea kukutana na hali hiyo.
Sikuweza kutegemea, nilijua labda wiki hii nyanya zingeshuka, lakini bado zinazidi kuwa changamoto kubwa sana. Na sijui hata nianzeje. Hapa nataka nikaangalie tena labda meza nyingine ya pili niangalie bei kama ni ile ya kwanza niliyokutana nayo ama kama itakuwa ile ile, basi itabidi ninunue hivyo hivyo. Kama ni kupika nitachanganya na karoti ili mboga iweze kuwa na mvuto kidogo.
Tofauti na zamani ambavyo mlikuwa mnanunua, tofauti kwa wapi? Zamani mlikuwa mnanunua kilo bei gani na hivyo sasa mnanunua kilo bei gani?
Zamani nyanya ilikuwa iko chini sana. Tulikuwa tununui kwanza kwa kilo, tulikuwa tunanunua kwa sado. Sado tulikuwa tunainunua mpaka shilingi 2000, 3000, lakini saa hizi ukienda sokoni huko kama Mabibo, sado unakuta inauzwa shilingi 11,000, 12,000, kisado kidogo unakuta shilingi 5,000. Nako hicho kisado kidogo unakuta ni nyanya bado ni ndogo sana. Ni changamoto, lakini sasa hivi sasa yani sasa hivi ndio bei hiyo, lakini zamani sasa hivi sasa ni changamoto mno. Sado unakuta inauzwa kama shilingi 13,000 kutokana na nyuma sado tulikuwa tunanunua shilingi 6,000, 5,000, lakini sasa hivi hiyo bei ya zamani haipo kabisa, hata ufanyeje hawauzi. Na hizi yani changamoto kubwa sana. Yani tunapata sisi changamoto wa mama ambao tunabaki tunaanza kuwapikia watoto, kutafuta yani haswa nyanya kwa kweli.
Nyanya imekuwa tatizo. Sawa, tuzungumze na hawa watu wa kwenye familia. Kuna kitu kinaitwa kodi ya meza. Tafsiri yake ni kwamba hivi sasa inabidi kile kiwango kipande kidogo, ama tunafanyeje?
Kwa kweli kodi ya meza ile wa baba zetu wanahitaji watu waweze kutuongezea, kwa sababu unashindwa hata ufanyeje namna ya kuweza uweze kukidhi yale mahitaji kama mama. Ni kweli natakiwa kodi ile ya meza angalau iongezeke, kwa sababu mpaka saizi kwenye mitandao wanazungumza kama nyanya. Ijumaa inayokuja ni siku ya Valentine. Wanasema kwamba mpenzi wako anatakiwa umpelekee zawadi nyanya, kwa sababu nyanya imekuwa adimu.
Kwa zawadi ya Valentine ni kile kitu ambacho ni adimu, na kwa sababu saizi adimu ni nyanya, basi inabidi tununue tuwapeleke.
Ndio hivyo. Nyanya ndo zawadi itakayokuwa ina maki siku hiyo yenyewe ya Valentine.
Shukrani sana na tukutakie majukumu mema.
Asante.
Mmoja kati ya wateja ambao tumekutana nao hapa sokoni wakiwa kwenye harakati za kutafuta hichi kiungo nyanya ambacho kimsingi kimekuwa adimu, licha tu ya kuwa adimu, lakini gharama yake ni tofauti na ilivyokuwa zamani. Na mtazamaji wa Umoja TV, kama ambavyo umepata nafasi ya kusikia wafanyabiashara pamoja na wateja ambao wamekuja sokoni kwa ajili ya kuja kununua zao hili la nyanya pamoja na vitunguu, na kama ambavyo umesikia wafanyabiashara, umesikia wateja, hivyo ndivyo hali halisi ilivyo. Kutokea hapa Sinza, Afrika Sana, mimi ni Esau Gorin na hii ni Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.